Washa redio yako ofisini mpaka mtaani kwako, 88.9 chaka lako. Chomo kwa hewa hii ni yetu sote, elewa. Oh, Wasafi FM imezaliwa upya burudani.
Hii ni 88.9 Wasafi FM.
Hii ni Wasafi FM. Habari kamili.
Imetimu saa 12 jioni. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Na sasa ni muktasari wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewataka viongozi na watendaji wakuu serikalini kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Mlinzi mmoja wa kampuni ya Mast Holdings Steven Felician mwenye umri wa miaka 25 ameuawa kwa kuchomwa kisu tumboni mkoani Shinyanga. Na Korea Kaskazini imesema imefanikiwa kufanya majaribio ya makombora mapya ya masafa marefu. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Khadija Mzee. Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewataka viongozi walioapishwa na wale walio katika nafasi mbalimbali za uongozi kutekeleza majukumu yao kikamilifu kwa kuwa na mabadiliko yaliyofanyika katika baraza la mawaziri ni ya kawaida lakini ni endelevu. Mheshimiwa Rais ametoa agizo hilo mara baada ya kuapisha viongozi waliowateua katika viwanja vya Ikulu ya Chamwino mjini Dodoma.
Serikali yetu itaendeshwa kwa matendo makali na sio maneno makali. Matendo makali na sio maneno makali. Na naposema matendo makali, wala sio kupigana mikwaju au mijeledi, ni kwenda kwa wananchi na kutoa huduma inayotakiwa. Kila mtu kufanya wajibu wake. Msinitegemee kwa maumbile yangu haya, pengine na malezi yangu, kukaa hapa nianze kufoka, na hisi si heshima. Na kwa sababu nafanya kazi na watu wazima wanaojua jema na baya ni lipi. Kwa ni imani yangu kwamba tunapozungumza tunaelewana na kila mtu anajua afanye nini kwenye wajibu wake. Kwa msitegemee nitaanza kufoka ovyo ovyo, kufokea watu wazima wenzangu. Tafoka kwa kalamu.
Aidha, amewataka watendaji wa serikali kuendesha shughuli zao kwa vitendo ili kuwaletea wananchi maendeleo na si maneno makali ambayo hayana tija kwa wananchi. Sura mpya katika mawaziri hao ni Dr. Stergomena Tax aliyechukua nafasi ya waziri wa ulinzi, huku wengine wakiwa ni wale waliowahi kuhudumu nyadhifa ya uongozi katika kipindi cha awamu iliyopita. Shinyanga. Mlinzi mmoja wa kampuni ya Mast Holdings Steven Felician mwenye umri wa miaka 25 ameuawa kwa kuchomwa kisu tumboni na watu wasiojulikana wakati akiwa kwenye lindo katika baa moja mkoani Shinyanga. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga ACP George Kyando amethibitisha kutokea kwa tukio hilo akisema kuwa tukio hilo lilitokea Septemba 11 saa 4 usiku mtaa wa Nyahanga. Amesema mlinzi huyo alichomwa kisu tumboni na mtu aliyekuwa amemkamata baada ya kuruka uzio na kuingia ndani kwenye sehemu aliyokuwa akilinda, na baada ya tukio hilo mtuhumiwa huyo alitokomea kusikojulikana. RPC Kyando amesema kuwa chanzo cha tukio hilo ni kufuatiliwa kwa wahudumu wa baa hiyo kwa ajili ya mapenzi, na kwamba kutokana na sababu hiyo wanamshikilia mhudumu wa baa hiyo Fatuma Charles kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Mwanza.
Wananchi wametakiwa kujiandaa vyema kwa ajili ya zoezi la sensa linalotarajiwa kufanyika nchini ifikapo mwaka 2022, ambayo itasaidia kukua kwa maendeleo ya kiuchumi na ya kijamii. Wito huo umetolewa na kamisa mkuu wa sensa nchini, spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Anna Makinda, wakati akihitimisha zoezi la sensa ya majaribio katika kijiji cha Bwisya kisiwani Ukara wilayani Ukerewe mkoani Mwanza. Kaimu mkuu wa wilaya ya Ukerewe Salum Kali, ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Magu, amewahimiza wananchi kushiriki kikamilifu na kutoa taarifa sahihi zitakazowezesha serikali kutoa huduma mbalimbali za kijamii. Sensa ya majaribio imefanyika katika vituo 13 nchi nzima na imehitimishwa katika kijiji cha Bwisya kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe. Morogoro. Serikali imeanza kufanya utafiti wa kubaini kina cha maji katika bwawa la Mindu ili kufahamu uwezo wake katika kupokea na kuhifadhi maji kwa ajili ya matumizi ya wananchi wa mkoa wa Morogoro. Akizungumzia utafiti huo, kaimu mkurugenzi bodi ya maji bonde la Wami Ruvu Elibariki Mmasi amesema utafiti huo umelenga kubaini kiasi cha maji kilichopo kwenye bwawa hilo kama kinaendana na mahitaji ya sasa ya wananchi wa mkoa huo. Itakumbukwa kuwa bwawa la Mindu lilijengwa wakati wa utawala wa serikali ya awamu ya kwanza iliyokuwa ikiongozwa wakati huo na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere. Aidha, Mmasi ameongeza kuwa utafiti huo wa kubaini ujazo katika bwawa la Mindu utachukua takriban wiki 2 kabla ya kuja na majibu sahihi ya nini kifanyike ili kuendana na mahitaji halisi ya matumizi ya maji. Dodoma. Tanzania inakabiliwa na tatizo la watoto wa mitaani ambapo kwa mujibu wa takwimu zilizopo inakadiriwa kuwa idadi ya watoto zaidi ya 35,000 wanaoishi na kufanya kazi mitaani katika majiji na miji mbalimbali, licha ya jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali pamoja na wadau kutokomeza tatizo hilo. Hayo yamebainika wakati wa kikao cha kazi cha makatibu tawala mikoa, makamanda wa polisi mikoa na wadau wanaohusika na masuala ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi kilichofanyika kijijini Dodoma. Akifungua kikao hicho, katibu mkuu wa Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Dr. John Jingu amesema kuwa kundi hili ni kubwa na katika jamii yote ni changamoto kwa ustawi wa maendeleo ya jamii husika, kwani athari mojawapo ni watoto hao kujiingiza kwenye vitendo vya uhalifu. Mtwara. Wakulima wa zao la korosho wa wilayani Tandahimba na Newala mkoani Mtwara wameiomba serikali kuendelea kuboresha mfumo wa stakabadhi mazao ghalani kwa kuwa mfumo huo umekuwa kimbilio miongoni mwao. Wakizungumza na Wasafi FM, baadhi ya wakazi hao wamesema awali walikuwa wanakosa bei nzuri kwa kuwa walikuwa wakiuza kiholela, tofauti na sasa ambapo hutumia mfumo huo ambao huweka mnada wa wazi ambao umewawezesha kutambulika kwa bei za msimu husika. Mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika wa Tandahimba na Newala TANECU, Karim Chipola, amesema hapo awali hali haikuwa shwari kiasi ambacho mkulima hakunufaika na zao lake, ila baada ya kuja kwa mfumo wa stakabadhi ghalani umekuwa ni mkombozi kwao. Zao la korosho limetajwa kuwa ni miongoni mwa mazao makuu ya kimkakati hapa nchini Tanzania, ambapo zao hilo limekuwa likiingiza fedha nyingi za kigeni kwa taifa. Dar es Salaam. Mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Leila Ngozi amewataka Watanzania kuacha kubeza suala la tozo za miamala ya simu kwani linasaidia katika kupeleka maendeleo kwa wananchi. Ngozi amebainisha hayo wakati alipohutubia katika kongamano la vijana wa CCM UVCCM tawi la Makuti B kata ya Magomeni jijini Dar es Salaam. Kongamano hilo linajadili nafasi ya tawi la CCM katika ujenzi wa taifa, ambapo amesema tozo zilizokusanywa matunda yake yameonekana na fedha hizo zinakwenda kusaidia wananchi katika sekta mbalimbali. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Teheran. Serikali ya Irani imekubali kuwaruhusu wakaguzi wa kimataifa kuweka vifaa vya ufuatiliaji katika vituo vyake vya nyuklia na kuendelea kuchukua video na kukusanya taarifa juu ya shughuli zake.
Tangazo hilo limetolewa na Mohamed Eslami ambaye anaongoza shirika la nishati ya atomic la Iran baada ya kufanya mkutano mkuu wa shirika la umoja huo wa kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia IAEA Rafael Grossi mjini Teheran. Tangazo hilo huenda likaipa muda zaidi Iran kuelekea kwa mkutano wa bodi ya IAEA wiki hii ambapo mataifa yenye nguvu duniani yameikosoa Iran kwa kutoonyesha ushirikiano na wakaguzi wa kimataifa. Pyongyang. Korea Kaskazini imesema imefanikiwa kufanya majaribio ya makombora mapya ya masafa marefu ambayo inasema inayoweza kupiga sehemu kubwa ya nchi ya Japan. Hayo ndiyo majaribio ya kwanza ya kufanywa na taifa hilo katika kipindi cha miezi kadhaa na yanaonyesha jinsi nchi hiyo inavyozidi kupanua uwezo wake wa kijeshi wakati ambapo kuna mkwamo wa majadiliano ya nyuklia kati yake na Marekani. Kituo kikuu cha habari cha Korea kimesema makombora hayo ambayo yalikuwa yanaundwa kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita yamekwenda umbali wa kilomita 1500. Nchi hiyo imeasifu makombora hayo ikisema ni zana zenye umuhimu mkubwa ambazo zinaafiki wito wa kiongozi Kim Jong-un wa kuliongezea nguvu jeshi la nchi hiyo. Jerusalem. Jeshi la anga la Israel limefanya mashambulizi katika ngome ya Hamas katika ukanda wa Gaza ili kujibu shambulio la roketi lililorushwa na kundi la wapiganaji wa hilo. Jeshi la Israeli limesema ndege zake za kivita zimekishambulia kituo cha mafunzo ya kijeshi ya Hamas, handaki na maghala ya silaha. Hii ni siku ya pili mfululizo kwa jeshi la Israel kujibu mashambulizi dhidi yake yanayotokea eneo la ukanda wa Gaza. Mvutano huo umekuwa ukiongezeka katika mpaka unaotenganisha ukanda wa Gaza na Israel na kuzua wasiwasi kuwa pande hizo zinaweza kutumbukia tena katika vita ya wazi. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi kesho saa 1 kamili asubuhi. Jina langu ni Khadija Mzee, endelea kusikiliza kipindi cha Mgahawa.